Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Mimi Jumapili nilikuwa niko hapa. Nilipokuwa hapa
Ilikuwa ni Jumapili ya nini?
Jumapili iliyopita hii.
Hii Jumapili iliyopita.
Iliyopita hapa.
Amen. Karibu.
Nilikuja hapa kwa mtumishi hapa.
Ndio.
Nilipokuja hapa nikaombewa. Nilipomaliza kuombewa, Juma ukaniambia kuna mtu amekosana naye mchungaji.
Ndio.
Nikamwambia ni kweli.
Ndio.
Nenda hapo ukamwombe, umpigie simu muombe msamaha.
Umombe msamaha.
Ndio. Nilipoenda kuomba msamaha, akanisamehe.
Akakusamehe. Ongeza makofi kwa Yesu.
Kutoka hapo siku ya Jumanne nikapigiwa simu na mke wangu.
Ndio. Ndio. Mke wako.
Ndio.
Kwanza ilikuwaje? Hujatuambia kwamba uliambiwa nini kwa habari. Umesema tu nikapigiwa simu na mke wangu.
Hiyo siku ya Jumapili kwanza hiyo hiyo. Nimemaliza ibada akanipigia simu.
Ilikuwaje? Hujatuanzishia jinsi ilivyokuwa. Tuambie.
Yaani
Nabii alikuambia nini kwa habari ya mke wako?
na uliponiambia, uliniambia hivi, mke wako ana matatizo.
Ndio.
Kule nyumbani kwao kuna msitu mkubwa. Nikasema kweli.
Ndio.
Uliponiambia ulishaanza kufika hapo, akasema nishafika. Akasema sawa. Sasa siku hiyo ya Jumapili ukaniambia, lakini kuna kitu ulichokikosea, inabidi uombe msamaha.
Ndio.
Nikaomba msamaha, nikampigia mchungaji nikamwomba msamaha, yule mchungaji akanisamehe. Aliponisamehe, nimekaa siku ya Jumanne, siku ya Jumatatu, Jumanne nikaamka asubuhi, nikapigiwa simu na mke wangu. Akaniambia, mume wangu, kuna kitu hapa nimekiona. Wapi? Akaniambia hapa kwenye mparachichi hapa nyumbani, karibu na mlangoni.
Ndio.
Kitu gani hicho? Akaniambia, bwana, kuna kitambaa chekundu. Kina nini? Kwenda kuangalia pale, kama kifungue ukiangalie. Alipoenda kukifungua akakuta samadi ya kuku na manyoya ya kanga.
Ya kanga.
Ndio. Nikasema bwana Mungu ashakitakasa, wewe atoe tu pale kayachome moto.
Baada tu ya kufika mahali hapa akaona hivyo vitu, huo uchawi.
Ndio. Ndio. Nikasema haina shida.
Ndio.
Siku ya Ijumaa, siku ya maombi ya fagia fagia.
Maombi ya fagia fagia Ijumaa juzi.
Ndio. Ya juzi. Tumemaliza maombi ya fagia fagia, mimi nikarudi nyumbani, nikaenda kupumzika kwenye kazi yangu. Asubuhi nimetoka kazini, nikapigiwa simu na mke wangu.
Ndio.
Akaniambia, mume wangu, kuna kitu nimekiona
Ndio. Kingine baada ya fagia fagia.
kingine baada ya fagia fagia hapo. Kitu gani hicho? Akaniambia, bwana, kuna sabuni nimeiona ya zamani haijawahi kuonekana, iliyotumika.
Sabuni ya zamani imeonekana wapi?
Sabuni ya zamani chini ya kitanda anapolalia, anapochegamia mchego.
Uko chini ya kitanda ya zamani.
Chini ya kitanda ya zamani. Nikamwambia sasa mke wangu, inabidi ukitoe, Mungu aishatenda, wameshashindwa.
Baada tu ya fagia fagia, kila uchawi umefagiliwa, hirizi zimeonekana.
Baada ya fagia fagia umefagiliwa. Ndio.
Woo! Ongeza makofi kwa Yesu. Fagia fagia imeanza kutenda kazi. Kila aliyekutegeshea mtego wa uchawi utaonekana live. Sasa umejisikiaje yale mambo uchawi ambao ulitolewa unabii na kwenye fagia fagia vitu vinaendelea kuonekana? Ulijisikiaje moyoni mwako?
Yaani nimejisikia furaha sana. Yaani nimejisikia furaha sana.
Ndio.
Namshukuru mtumishi wangu alionileta mahali hapa ndani ya madhabahu haya.
Ndio.
Yaani namshukuru sana. Kuna kitu Mungu amekitenda juu yangu.
Amekutenda juu yako baada ya uchawi kuonekana.
Ametenda kabisa. Baada ya
Kila mchawi aliyekuwekea uchawi, aliyekuwekea uganga, hautafanikiwa, utaonekana live kwa jina la Yesu Kristo. Kama waliweka manyoya ya kuku, Waliweka ushirikina juu yako, utafichuliwa. Ungeongeza makofi, malaika wangekimbia haraka haraka kwenye nyumba yako pale ulipo, wangeanza kufukua fukua kila takataka, kila aina ya ushirikina, kila aina ya uganga, kila aina ya kilichokaa kitaonekana. Mwambie rafiki yako unakuja kwenye fagia fagia. Mwambie kuna vitu ni vya siri, bila fagia fagia hakiwezi kutoka. Woo! Aya, sema leo ni siku yangu, malango ya mataifa yatafunguka tu. Sasa umejisikiaje mtumishi sahi? Uko na amani na mke wako?
Yaani nashukuru sana, sasa nina amani kabisa. Natamani hata mke wangu nitafute hela nitumie nauli aje.
Aje sasa. Maana mambo yamekwiva.
Ndio.
Baada tu ya kutolewa unabii, walikuwa hawaelewani. Mke wake ameanza kumtafuta. Ongeza makofi kwa Yesu. Watakutafuta ambao hawajawahi kukutafuta. Walionyamaza kimya leo hii watainua simu zao, watakutafuta wewe, hata kama ni habari ya kazi, hata kama ni habari ya kukupa mtaji, watainua simu zao wao wenyewe, watasema nimekukumbuka. Usiwatafute, watakutafuta wao. Karibu.
Amen. We thank God. The man standing before us here is very happy. He has a testimony. He says he came here on Sunday for the first time, and the man of God saw what was troubling him. First, he had a quarrel with his previous pastor, and he had to apologize. He apologized to his pastor, and the man of God forgave him. Later, he says that at home, where the man of God had traveled spiritually to his home, and so there was problems between him and the wife. He says now there is peace between him and his wife. But also he says that there are some kinds of witchcraft that has been found around the house. After coming here for prayers, God has revealed the witchcraft that was disturbing the family, and now everything is fine. He gives God all the glory, and he says that he believes that there will be peace, and he is very happy to be in this altar. In Jesus' name, amen.
Amen. Yesu akakuthibitisha. Ongeza makofi kwa Yesu. Amen, amen. Karibu mwingine.